Umealikwa. Okay, sawa na asante kwa kunirekebisha. Ni moja kati ya ni aina ya nyimbo ambazo umekuwa ukifanya mara kwa mara. Lakini hii pia imeweza kupata tafsiri nyingi sana. Kwanza nataka nifahamu idea ilikuwa ni nini haswa mpaka ukaamua kuandika nyimbo kama hii?
Idea ilikuwa kumzungumzia Bibi Ngwena na tabia zake za hovyo hovyo.
Okay. Sawa, kwenye platform ya YouTube pia inafanya vizuri mpaka saizi ina zaidi ya views 19,000 ndani ya siku moja, na ni moja kati ya kitu kizuri kwa sababu SNURA amekuwa ni mtu ambaye hafanyi sana, amekuwa anafanya kawaida. Kwanza ni kwa nini umekuwa ni mtu ambaye hufanyi kazi kama ambavyo tumekuzoea?
Nilijipa likizo kidogo
Okay.
ya muda mfupi. Lakini sasa hivi sasa ndo nimekuja.
Sawa. Okay. Sawa. Wanajiuliza watu huyu Bibi Ngwena ni nani, kwa sababu caption yako kwenye kupitia Instagram yako ilikuwa ni kubwa sana, na hii imetokana na ule ugomvi ambao ulikuwepo baina ya Alikiba pamoja na Shilole, masuala ya kualikwa na vitu kama hivyo. Labda kulikuwa kuna chochote ambacho kinahusiana na kile ambacho umekiandika kupitia ukurasa wako wa Instagram na hiki ambacho kinaendelea?
Kwanza niseme wakati naandika hadithi yangu ya Bibi Ngwena nilikuwa wala sijui huko kwenye mitandao nini kinaendelea.
Okay.
Nimeanza kujua jana.
Ndio.
Tena nyie ndio mnaonijuza, mnaonipigia interview.
Okay.
Ndio mnanijuza. Mimi nilikuwa sijui kuna nini kinaendelea huko kabisa. Mimi nimekuja tu na hadithi yangu, nikawapigia followers yangu hadithi ya Bi Ngwena ambaye tunaye mtaani kwetu mwenye tabia za hovyo hovyo. Nikashangaa Bi Ngwena watu wamependa hadithi. Kila mtu anataka hadithi iendelee iendelee, na kwa kuwa nilikuwa nina wimbo wake Bibi Ngwena nishaufanya, nikasema basi acha niwape raha mashabiki wangu, niwape na wimbo kabisa huo jamani.
Kwa hiyo
Nimealikwa.
na kwa hiyo hadithi inaendelea au ndio imeishia hapo?
Hadithi inaendelea, si nataka kutoa video. Hadithi hii haishi haraka.
Okay.
Sasa nyie Bibi Ngwena mnamjua, si mpaka muone kwenye video mumjue Bibi Ngwena.
Bwana, comment zimekuwa ni nyingi, watu wanasema kwamba SNURA naye ameamua kutembelea upepo kwa sababu Shilole baada ya kujibizana na Alikiba huko akaamua kuachia akaachia nyimbo yake. Mara Bi Ngwena naye ukawa umeandika hadithi yako huko, umeamua kuachia audio yako.
Sasa mimi nitembelee upepo, miguu yangu imekatika. Bwana, miguu yangu vizuri tu.
Okay. By the way, wewe ni upo kwenye industry muda mrefu kidogo, na nilikuwa nataka pia utoe sasa maoni yako angalau kidogo, kwa sababu nyimbo yako inaenda na watu wamekuwa wakifananisha na kile ambacho kinaendelea. Kwa kile ambacho kimetokea baina ya Shilole na Alikiba, kwa upande wako wewe labda unaweza kuwa na view gani? Kwa sababu mistari ya kwenye Bingwena, kwenye kile ambacho umekiandika, lakini pia kwenye hiki ambacho umekiimba, kuna story fulani hivi inaendana na hiki ambacho kinaendelea. Chochote cha kusema?
Mimi nachoweza kusema ni kitu kimoja. Wakati mwingine unaweza ukafanya jambo likafanana na jambo lingine. Umenielewa?
Okay.
Ni sawa na wewe umetoka umevaa t-shirt yako nyekundu kwa kutana na mtu barabarani kavaa t-shirt kama hiyo hivyo hivyo. Sio kwamba ulimuona yule mtu, ila imetokea kwenye maisha, kuna vitu vinatokea kama vinataka kuleta mfanano.
Okay.
Lakini haimaanishi kwamba labda si mimi niliona hayo mambo yao, labda ndo nikafanya hivyo.
Okay.
Hapana. Yaani ni kitu ambacho ni vitu viwili tofauti yani. Sema ndio hivyo tu vimekutana kama vinataka kuwa na vinataka kuwa na mfanano.
Vimeendana. Okay. Sawa. By the way, SNURA wa aliye trend sana na chura yake amekuwa tofauti sana kipindi hiki. Kwa sababu umesema umejipa likizo, lakini sasa unaweza ukatuambia kuna mashabiki wengi sana ambao wanakufuatilia, ndio maana hata story ya Bingwena watu wanatamani kupata mwendelezo kama ambavyo umesema utaachia video na vitu kama hivyo.
Mwendelezo.
Tutegemee nini sasa, kwa sababu ndio umeanza na nyimbo yako hii mpya ambayo inaenda kwa jina la Umealikwa na imekuwa kubwa sana.
Naachia EP kabisa sababu watu walinimisi muda mrefu.
Na
Wa enjoy.
EP itakuwa na nyimbo ngapi labda?
Tano, tano.
5 tu. So hii story ya Bingwena itaendelea?
Hata ukitaka ziwe nyingi itakuwa album.
Okay, na hii story ya Bingwena so itakuwepo kwenye EP, kwa sababu tunatamani mwendelezo, hatutaki tu tuone kwenye video, labda kuna mwendelezo. Imekuwa tamu sana.
Ipo lakini kwa namna nyingine.
Okay.
Bingwena sana mambo mengi.
Ana mambo mengi kama ulivyomwandika.
Bingwena. Bingwena ni kiboko, ana mambo mpaka ya ushirikina Bingwena.
Aise? Sasa bana, sasa
Wenyewe hamjui. Bingwena ana mambo mpaka ya ushirikina.
bana.
Yaani huku mtaani tunakoma, tupia watu majini.
Bingwena.
Subirini tu.
Sema SNURA na mashabiki wengi, gazeti ulioliandika watu wamelisoma lote.
Watu wamelisoma, watu wamelipenda. Ndio maana nikasema da, Bingwena huyu itakuwa usikute na wao huko mitaani kwao sijui wanao mabibi Bingwena hawa.
Anaonekanaje Bingwena kwa picha?
Sasa hapo nataka kufungua video. Tulia.
Okay. BABA LEVO anasema BABA LEVO anasema kwamba umetembelea upepo wa Shilole.
Tulia usifu.
Sasa sijui kuna chochote cha kusema kwa sababu amesema
Hapo sijamsikia, kaongelea wapi?
kaongelea Wasafi kwenye TV ambayo anafanyia kazi pia.
Sijakutana nacho hicho kipande chana.
Kama umekutana nayo kasema
Natamani nitatafuta nione ameongea nini.
basi ngoja nikwambie tu, kasema kwamba SNURA anajaribu kutumia upepo wa Shilole kwa sababu Shilole kapewa booster na Alikiba na yeye akaamua kutumia huo upepo wa Shilole.
Aisee, inabidi tu nicheke. Sasa akisema hivyo unajua anakosea.
Kwa nini?
Atakuwa anamhusisha Shilole na Bingwena.
Kwa hiyo
Ila sasa anashindwa kusema ile moja kwa moja kwamba huyu ndio anafanana na Bingwena tabia zake. Kwa sababu tunajua wale wanaume anapigaga mambo hayo.
Okay.
Unajua mtu naye anakupa riziki inabidi
Ufanye mambo fulani.
umheshimu, adui mwembe njaa wewe.
Na uzuri
Atainua mikono juu hata kama alikuwa shujaa.
wewe
Sasa pia anaweza akaenda direct. Yaani akikupigia anaenda na upepo wa mtu fulani. Hapo ujue ndio kakwambia huyu tabia za huyu zinafanana na za Bingwena, kwa sababu kama tabia za Shisha zifanana na Bingwena huwezi kunihusisha na hiyo story. Ukinihusisha na hiyo story kwamba mimi natembelea upepo wao, ni kwa maana wao unamaanisha Bingwena ni mtu fulani.
Umekuwa umeshamfahamu Bingwena ni nani?
Si ndio maana unanihusisha kule, kwa sababu kama mimi nimejitolea nyimbo yangu mimi kimpango wangu, huwezi kunihusisha kwamba sina natembelea upepo wa Shilole. Lakini ukishasema tu mimi natembelea upepo wa Shilole, kwamba wewe umemaanisha Bingwena ni Shilole.
Okay.
Wewe sasa ndio unamaanisha, sio mimi. Sasa anamkosea heshima bosi wake, asifanye hivyo.
Sisi hatujamtaja Bingwena ni nani.
Si hatujamtaja Bingwena nani. Asifanye kosea.
Okay. Okay.
Amdhalilisha mwenzie hivyo kwa sababu gani mbele za watu?
Okay. Sawa. SNURA, tunatamani pia kufahamu kwa sababu saizi industry ya muziki inazidi kupanuka, lakini ni kama wasanii wa kike wamekuwa ni wachache sana, na hii inatokana na masuala ya tuzo ambapo tunaona categories zinatokea, nominees zinatokea na wasanii wa kike wanakuwa ni wachache ambao wanakuwa nominated. Kwa upande wako wewe, kwa sasa unafanya muziki kama biashara au umeamua tu kufanya kama fani ambayo ni kipaji chako?
Mimi nafanya muziki kama biashara.
Okay.
Toka naanza sanaa mimi kwangu naifanya biashara, sio muziki tu.
Yeah. Yeah, yeah,
Hadi movie. Nisifanyi sanaa tu eti nafanya tu nionekane nijulikane. Hapana. Mimi nafanya kama biashara, nafanya ni biashara, sio kama.
Okay.
Sanaa yangu ni biashara, ila ni biashara ambayo inanilazimu kujulikana kwa sababu watu wananiona.
Okay.
Lakini ingekuwa pia nikifanya sanaa sionekani, yani ni kwamba mimi niko kwenye biashara kama mtu mwingine tu ambavyo yuko kwenye biashara, lakini sio eti kwamba mimi nafanya tu ili watu wanijue.
Okay.
Mimi kwanza wala sinaga shobo za kujulikanaga. Ila kwa sababu kazi yangu inanilazimu kujulikana, kuonekana na watu, basi ndio hivyo, ndio biashara yangu.
Okay. Competition unaionaje kwa upande wa wasanii wa kike?
Kwa upande wangu mimi ni nyepesi sana. Unajua mimi ni gari ambayo haina spare duniani.
Okay. Na okay.
Nyepesi mno yani.
Sawa. Na vipi sasa kuhusiana na promotion, kwa sababu tunaona nyimbo ni kubwa, watu wanaifuatilia, comments nyingi, mpaka watu wanazungumzia story ya Bingwena na vitu kama hivyo. Promotion kwa upande wako imekaaje? Kwa sababu tumeona umeachia audio tu, lakini hatuoni matua fulani hivi ya kuendelea kuipromote nyimbo yetu.
Sasa ndio hivyo vitu vinakuja sasa.
Yeah. Okay.
Kwa sababu nimesema nataka kuachia EP, nataka naondoka na EP yangu moja kwa moja.
Okay.
Naanza media tour nikiwa na EP yangu kabisa. Sio naenda na kijimbo kimoja.
Umeshakamilisha kila kitu.
Unajua nimeshakaa muda mrefu.
Yeah, sure.
Kwanza tena kuzunguka kwenye media na kijimbo kimoja, mi mtu mkubwa bwana, mi mtu mzima. Nishakuwa mtu mzima.
Okay.
Kwa hiyo lazima niwape watu vitu vya uhakika.
Okay.
Zigo zigo. So unaenda tena na unarudi labda nyumbani, unarudi tena kijibasha kidogo dogo, ulisafiri miezi kibao. Wewe uliona wapi? Baba akasafiri miaka 3, arudi nyumbani na kijimfuko cha nani? Lazima arudi na begi.
Inakuwa ni aibu.
Inakuwa ni aibu, lazima uje na begi.
Okay.
Sasa unakujaje na kijimfuko cha karatasi?
Unawatesa watoto. Na video tutegemee kuipata lini?
Yaani wewe vumilia siku 3 tu 4, naachia EP na video moja kwa moja.
Tumuone Bingwena, watu wanatamani sana kumuona Bingwena humu ndani.
Mtamuona. Bingwena hatari. Bingwena hatari sana.
Bana SNURA, tunashukuru sana kwa time yako, kwa sababu maswali yamekuwa ni mengi, watu wakajua Bingwena ni Shilole.
Sasa ila naomba mwambieni Baba Levo anamkosea bosi wake.
Okay.
Anamuhusisha bosi wake na Bingwena, mimi sijamtaja. Asema mimi natembelea upepo ni kwamba kahusisha Bingwena na Shilole.
Wakati wewe hujamtaja.
Mimi sijamtaja Shilole na sijamhusisha, nimetoa wimbo wangu mimi kama mimi kimpango wangu. Hapangiwi mtu tarehe gani ya kutoa wimbo. Siku zote hizi ziko wazi.
Yeah, kweli.
Hatufanyi booking ya kutoa wimbo.
Yeah, kweli.
Umeelewa? Kama hatufanyi booking ya kutoa wimbo, unatoa unapojiachia. Mimi nimetoa wimbo wangu unamhusu Bingwena, nimemaliza. Sasa yeye akisema mimi natembelea upepo wa Shilole, ni kwamba anamuhusisha Shilole na Bibi Ngwena. Awe na adabu, yule ni bosi wake, anampa kula.
Asante sana.
Mumpe ujumbe wangu.
Asante sana. Mimi nafikiri hii itakuwa imefika sana kwa sababu itaenda na Bingwena hatujamtaja.
Si hatujamtaja. Sasa yeye kwa nini anaanza kumdhalilisha bosi wake? Anamdhalilisha mbele za watu.
Anakosa adabu.
Anakosa adabu. Anakosa adabu. Kwa nini anaongea mbele za watu mambo hayo? Kwa hata angeongea pembeni.
Wakati au sio? Baada SNURA, nashukuru sana kwa time yako. Nafikiri tutegemee hiyo video ndani ya hizo siku 2-3, tutaongea mambo mengi zaidi.
Sawa.
Asante sana.
Haya.
Nini bwana?